Katika magereza unachangia kuwepo kwa ongezeko la magonjwa ya kuambukiza. Mwandishi wetu Praxeda Mtani ana taarifa kamili.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Yusufu Masauni amesema wizara hiyo inatafuta uwezekano wa kutoa tiba ya kufubaza virusi vya ukimwi katika vituo vya kutolea huduma ya afya vya magereza, huku akibainisha kuwa katika mwaka 2018 wafungwa na mahabusu 15,250 walipimwa na 340 wakakutwa na maambukizi.
Kwa mwaka 2018-19 bajeti ya madawa kwa ajili ya matibabu kwa wafungwa pamoja na mahabusu ilikuwa ni shilingi milioni 305. Aidha, UNODC kwa kushirikiana na magereza pia imefanya utafiti wa kuangalia uwepo na upatikanaji wa huduma ya VVU na uzazi salama katika zahanati za jeshi la magereza, na matokeo yake yanasubiriwa.
Baada ya kuwasilisha taarifa ya hali ya maambukizi ya ukimwi na upatikanaji wa tiba magereza mkoani Morogoro, wabunge wa kamati ya masuala ya ukimwi wakaanza kuijadili huku akiibua hoja mbalimbali.
Kwa kiasi kikubwa unaweza kuongeza tatizo la maradhi ya kuambukiza, hasa tunaposikia kwamba mara nyingi kwenye magereza yetu watu wanaenda salama lakini wanarudi hawako salama.
Sisi malengo yetu ilikuwa tunadili na mkoa wa Morogoro, ndio ambayo tulikusudia. Nataka nifahamu kwa upande wa jeshi la magereza, hawa ambaye wanaopimwa wanapimwa kwa lazima au wanapimwa kwa hiari?
Je, maambukizi haya yanatoka nje au namle ndani ya magereza yanapatikana? Kwa hivyo lazima kidogo watu wekee wazi.
Sasa hapa wao wana upungufu wa wafanyakazi, nilitaka kujua tu mkakati wa wizara ili kupata hicho kibali na kuweza kupata uwezo wa kupata wengine.
Baadhi ya hoja hizo zikajibiwa na viongozi waandamizi wa magereza akiwepo kamishna msaidizi mwandamizi Dr. Hassan Mkwiche.
Tuna magereza makubwa leo hii ninavyozungumza, TB ni zero, kitu ambacho watu hawaelewi. Wengi ambao wanakuja kufungwa the same day wana hayo matatizo, lakini vitendea kazi vyake, utambulisho ameuacha nje. Lakini hiyo haiwi sababu sisi ya kumwendelezea matibabu.
Mwenyekiti wa kamati hiyo Oscar Mkasa ameliagiza jeshi hilo kushirikiana na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS ili kufikia lengo la kupunguza maambukizi ya ukimwi.
Daktari anajua mgonjwa mmoja wa TB ambaye hajaanza dawa ana potential ya kuambukiza watu wengine 15 mpaka 20 kwa mwaka. Ripoti za HIV nazo hatuko hapa kuzipinga, lakini umesikia concern ya wabunge. Tunaomba pia mfanye review na TACAIDS kwa pamoja na jeshi la magereza. Walete majibu is one thing, lakini mlete reports parallel to this ambayo mmefanya kazi pamoja ili tuone kweli hili limehakikiwa liko hivi.
Sada Mtani, TBC, Morogoro.